Kama unapendaga kwenda kwenye maeneo ambayo yamechangamka changamka kwenye maduka huko, kwa mfano Kariakoo na sehemu zingine kama hizo Kariakoo, usiipite hii video. Huyu kaka ananiambia hivi, yeye aliibiwa nyota yake Kariakoo. Ilikuwaje akaibiwa nyota? Stay with me. Haya bwana, wewe huyu kaka bwana, huyu kaka mimi nimekutana naye, namfahamu kwa sababu niliwahi kusoma naye olevo, na hata baada ya kusoma ya kumaliza hapo olevo nikawa namuonaga huko mitandaoni anajiposti, mkaka amegrow, amekuwa mzuri, nakwambia ana pesa, anasafiri, anapanda ndege. Sasa nimekutana naye mazingira sasa niliyokutana na yule kaka yakaniacha mdomo wazi. Itabidi bwana mimi nimuulize, mimi ndugu yenu kitu kuvunga kwenye maisha yangu mimi siwezagi. Huyo kaka nitamtaja jina lake kwa sababu namudu, anaitwa Peter. Bwana wewe, nikamuuliza P, kulikoni? Mbona picha zako ulizokuwa unaposti mtandaoni kama mwaka mmoja uliopita na sehemu ulizokuwa unasafiri na ulivyo sasa hivi ni tofauti? Akaniambia T, lini una muda? Nikamwambia bwana mimi siku fulani nina muda. Akaniambia Teddy, kwanza nimekuona TikTok unasimulia story, mimi naomba nikutoe lunch. Nitakapokutoa lunch naomba nikusimulie nini kilinikuta. Ha, maswala tena kutoa na lunch. Nikamwambia haina shida kaka. Huyo Peter akawa amenialika kwenye hiyo lunch jamani, ndio akanisimulia history yake. Anasema hivi, yeye ni kweli kuna kipindi alipambana pambana akawa amejipata. Baada ya kujipata jipata hivi akawa amefungua fremu yake ya nguo, akawa anauza nguo Kigamboni kwenye fremu yake nzuri tu, lakini mzigo alikuwa anaagiza Kariakoo. Mara kwanza wakati anaanza biashara alikuwa anaagiza tu kwa mshikaji wake, anamletea anamletea. Baadaye huyo mshikaji wake aliyekuwa anamtumia kumwagiza hivyo vitu akapata dili, kupata dili akawa amesafiri kabisa, ameondoka. Hapo sasa ikabidi yeye mwenyewe aanze kwenda Kariakoo kwenye machimbo. Hizo safari za kwenda kwenye machimbo kaka, hizo safari ndo zimemuibia nyota. Ananiambia Teddy, mara ya kwanza sasa unajua kwenda Kariakoo kichwa kichwa unaweza ukaibiwa, haijalishi wewe ni mjanja, haijalishi wewe ni mshamba. Kabla hajaenda kwa kawa amepitia pitia kwa mtandaoni, amescroll scroll, akakutana na watu wanaotoa hivyo, wanaotoa haya machimbo, wanakuelekeza ukiwalipa hela. Akakutana na watu huko wanaojua machimbo. Basi kwenye kukutana na hao watu, kuna huyo mmoja alikuwa ni mshikaji tu, wakawa wameelewana kuelewana, akamwambia bwana, mimi siku fulani nakuja Kariakoo. Akamwambia sawa, haina shida. Hiyo siku akawa ameenda Kariakoo. Kwenda Kariakoo akamtafuta huyo mshikaji, akakutana naye. Kukutana na huyo mshikaji akawa amemwelekeza mpaka kwenye haya machimbo. Kweli akasema Teddy, kweli kabisa, mimi kwenye machimbo nilifika, mimi nilikuwa nauza nguo za kike pamoja na viatu. Viatu nilikuwa nauza vya kike na vya kiume. Tumetoka kwenye hilo chimbo la nguo za kike, nikaziangalia hapo, nikazipenda, nikachukua mzigo pia nikachukua na namba ya watu wa pale. Baada hapo tukaenda sehemu ya viatu. Kwenda kwenye hiyo sehemu ya viatu tumefika, ni sehemu kubwa, alafu viatu vinauzwa tu bei rahisi, zile bei za machimbo zile. Nimefika hapo nimeshangaa, mbona viatu ni bei rahisi sana, alafu wateja hamna. Kwa nini? Wakati nikiangalia kwenye sehemu zingine wateja wamejazana, lakini kwenye lile duka la viatu hakukuwa na mteja hata mmoja. Nimeanza tu kukusanya hivyo viatu hapa kuchagua, nikawa naona watu wanazidi kuja pale kwenye lile duka, watu wanakuja, watu wanakuja, baadaye mpaka lile duka likawa limejaa wateja hivi, yaani wateja wakawa kibao. Sasa mimi nikawa nimemaliza kuchagua viatu vyangu. Kumaliza kuchagua nikamwambia yule aliyekuwa anahudumia pale, alikuwa ni mbaba hivi pamoja na mkaka, alikuwa kama wahudumu wanne watano hivi. Nikamwita mmoja, nilipomwita nikamwambia mimi tayari nimemaliza kaka, naomba unisaidie kufunga huo mzigo wangu niondoke. Nikawa nashangaa yule kaka, mimi ndio nilikuwa kwanza kwenda pale, ila alikuwa kama vile ananipuuzia, kama vile ananipotezea. Akaniambia oh, haina shida, haina shida. Ehe, akawa anahesabia hesabia, akahesabia akahesabia. Nikamwambia hapo sasa tayari ni shilingi ngapi ulikuwa mahesabu yako? Nikaona ananisubirisha tena, subiria, mara bonyeze bonyeze calculator, simuelewi. Wakati huo wateja wanazidi kuja na wazidi kuondoka, wananiacha mimi. Ndio nilikuwa wa kwanza hapo. Ananiambia Teddy bwana wewe, wateja akawa wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, mpaka wote wakaisha, nikabaki peke yangu. Kwanza nilipata hasira wewe, hapo muda huo nibaki peke yangu, nilikuwa tayari nishalipa hela, ila kunifungia ndio walikuwa wananizungusha. Nilipata hasira, nikawauliza wale wahudumu wa pale, nikawaambia mnaona mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuja hapa, lakini mmenizungusha, mmenizungusha, mmefungia watu wengine wote, mie mmeniacha. Hiyo tabia sijaipenda, yani sijaipenda kabisa. Hata siku nyingine nikitaka kuja kuchukua mzigo nitaogopa kuja hapa. Wakaniplease hapa, oh blaza, usijali, samahani kwa sababu wewe ulikuwa mteja wa kwanza kuja hapa, tumeona tuwasubiri wateja wengine waondoke, tukwambie tunataka kukufanyia nini discount, tunakupunguzia bei, hela uliolipa ni nyingi. Ananiambia Teddy, nilichukua mzigo wa viatu kama 400,000. Imagine, wakaniambia wanarudishia 200,000, wanachukua 200,000, ina maana nusu kwa nusu. Mpaka nikashtuka, nikasema kwa nini? Wakasema wewe kwa sababu ni mteja wa kwanza, sisi kwenye duka letu ndo tuna hiyo slogan, mteja wa kwanza tunamfanyia discount 50%. Ha, Teddy nikasema hey, hapa nimepata ngekewa. Kwanza viatu bei rahisi, pili tena nimefanyia discount ya 50%. Ha, wakanifungia mzigo wangu vizuri.
Upendo mkubwa, na nikapewa na viatu vya nyongeza. Baada ya hapo wakanipa na namba ya simu. Wameniambia tena nikitaka tu viatu haina hata haja ya kwenda hapo, napiga tu simu, wananitumia sample WhatsApp, nachagua, wananiletea. Teddy, nilifurahi jamani, nilifurahi nikasema ni siku yangu ya kwanza kuja kwenye machimbo Kariakoo na imekuwa siku njema hivi. Nilifurahi. Kumbe sikujua kitu chochote. Baada hapo mimi nikarudi Teddy, nikarudi mpaka kwenye biashara yangu. Ananiambia Teddy, mimi duka langu lilikuwa tu la kawaida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu lile duka lilikuwa linaniingizia pesa. Yaani nilikuwa napata pesa ya kodi, nilikuwa napata pesa ya kula, hela ya kutumia wazazi nilikuwa naipata. Na ananiambia Teddy, na bado nilikuwa naweza nikatoka zangu weekend nikaenda sehemu nikaenjoy, nikalipia mpaka vibango. Kutokana tu na kile kiduka changu. Nilikuwa nimekitega maeneo mazuri sana, alafu vitu vyangu nilikuwa nanunua vitu vizuri. Kwa hiyo duka lilikuwa linajiuza. Ananiambia Teddy, nikawa kweli nimerudi na vile viatu mpaka pale kwenye biashara yangu. Huwezi amini Teddy, nimefika kwenye biashara yangu, nafungua lile box la viatu, viatu vyote nakuta ni vya mguu wa kushoto. Nilivichagua mimi mwenyewe viatu, lakini nilichagua vizuri tu viatu na mpaka wanafunga nilikuwa nahakikisha. Fika hapo dukani naona viatu vyote ni vya mguu wa kushoto. Nikashangaa. Nikashangaa hapo nimeduaa kweli kweli. Hicho kipindi sijui kwenye biashara yangu mimi nilikuwa sijui kuroga, nilikuwa yani kwenye biashara yangu mimi nilikuwa tunajua nafanya biashara tu ile kawaida. Sijui kukinga biashara, sijui kulinda biashara. Haya mambo mimi nilikuwa sijui Teddy. Basi bwana, hapo mimi nakula, huyo Peter ananisimulia. Ni mpaka muda huo sasa tulivyofika kwenye viatu vyote vilikuwa vya kushoto, hicho kijiko nilichokuwa natumia kula kwanza kikanidondoka. Nikamwambia Peter, ehe, kabisa? Ananiambia Teddy, ndiyo. Ndiyo Teddy, viatu vyote nimeviona vya mguu wa kushoto. Nikamuuliza ilikuwaje baada ya hapo? Peter ananiambia mwanangu, mimi baada ya hapo tena nikapiga simu. So alinipa namba. Kila nikipiga simu ile namba haipatikani. Kila nikipiga simu ile namba haipatikani. Napakumbuka vizuri sana kwenye lile chimbo. Nikarudi tena Kariakoo na lile box la viatu. Nikafika mpaka Kariakoo. Kufika Kariakoo nilikuwa nina tempa. Nikaingia mpaka kwenye ile duka. Kufika kwenye ile duka Teddy nilikuwa na hasira, lakini nimefika tu pale akanipokea mdada akaniambia, "Hey, umerudi tena vipi? Karibu." Yaani mpaka ile pressure ikanishuka kwanza. Wakaniambia karibu, nikawa nimeingia nimekaa. Wakanipa juisi. Wakaniambia karibu juisi, tunakunywa juisi. Ananiambia Teddy, sijui ilikuwaje, nikajikuta tu nimekubali kuchukua ile juisi. Nikachukua ile juisi nikawa sasa nakunywa ile juisi. Nimekunywa mpaka nimemaliza. Kumaliza ananiambia vipi, kulikoni tena? Nikamwambia jamani, mbona mimi nimefika kwenye biashara yangu nimeona viatu vyote ni vya kushoto tofauti na nilivyovichukua hapo. Wakaniambia vipi, wakati tunafunga lakini si uliona? Nikawaambia ndio, wakati tunafunga mimi niliona. Wewe uliona kama viatu vyote ni vya kushoto? Nikasema hapana. Imekuwaje sasa unasema viatu vyote vilikuwa ni vya kushoto? Nikaambia kweli mimi nimefika mpaka kwenye biashara yangu nimefungua viatu, viatu vyote nimekuta ni vya kushoto. Wakaniambia tu unbox ili box. Tukalifungua ile box. Ananiambia Teddy, viatu vilikuwa sawa kabisa, hakuna viatu vya kushoto tu vyote wala vya kulia tu vyote. Viatu ni safi kabisa, cha kushoto cha kulia, cha kushoto cha kulia, vizuri kabisa. Wakaniambia mbona sasa hivi viatu vipo sawa? Wewe unasemaje viatu vyote ulivyofika huko umekuta ni vya kushoto? Nikawa sina cha kuongea. Wakaniambia jamani, pole pole sana. Wakaniambia oh, basi kwa sababu umetumia nauli yako tena kutoka kule kuja hapa, tunakurudishia kidogo. Nauli umetumia shilingi ngapi? Nikamwambia nimetumia nauli 25,000. Wakaniambia basi pole, tunakurudishia, tunakupa hata 10,000. Nikawaambia sawa. Wakanipa hiyo 10,000. Baada hapo mimi nikafunga box langu nikarudi mpaka dukani. Mshikaji wangu Peter mimi namfahamu. Peter ni mtu wa fashion. Yaani kama ni vitu anavyouza itauza fashion. Kwa sababu ni mtu fulani hivi anapenda fashion. Ananiambia Teddy, baada ya hapo sasa hakuna mteja anayeulizia wala hakuna mteja yoyote anayepita pale hata wa mkopo. Wiki ya kwanza ikakatika. Wiki ya pili ikakatika. Wiki ya tatu ikakatika. Teddy, mwezi mzima sijauza hata shilingi 100, hata shilingi 50 sijauza. Mbaya zaidi hakukuwa na mteja hata mmoja aliyekuja kuulizia. Ananiambia Teddy, baada ya huo mwezi mambo yangu akaanza kwenda ndivyo sivyo. Lazima, yani kila kitu kwangu kilikuwa kinayumba. Nilichonifanya kila kitu kiumbe ni stress. Nikafikiria ikitokea shida nyumbani nawasaidia vipi? Nikiwa na shida mimi mwenyewe sasa hivi hapa nikiumwa nafanyaje? Nikawa na mawazo kibao. Na wakati huo sasa Webita ananiambia alikuwa na demu wake, huyo demu wake alikuwa na mtoto mdogo. Yaani huyo mtoto alikuwa ndo ana miezi 6 tu. Kwa hiyo anazingatia mtoto, anazingatia mama mtu, na yeye mwenyewe pia anatakiwa ajizingatie. Anasema Teddy, nikaanza kupungua. Nikaanza kupungua, maisha yangu yakawa ni magumu. Sasa nikawa nimeanza mpaka kuposti na posti biashara zangu, lakini Teddy hakuna hata mtu anayeulizia, hakuna. Nikiposti video zangu watu wanakuona comment, wana like, lakini nikisema tu ni posti biashara, hiyo posti inakuwa na like 0 na comment 0.
Ananiambia Teddy, basi kuna hiyo siku mama mtu akawa amekuja pale dukani, kuja amekuja na chalia, amekuja na huyo mwanangu. Ameingia tu pale dukani, dogo akawa anaanza kulia. Akawa analia, ni mtoto mdogo ana miezi tu 6, analia afu anaonesha mkono wake kule kule nilipopanga viatu. Dogo analia, analia kweli kweli. Anaonesha kwenye upande wa viatu. Unajua mimi mtoto wa kiume kwenye masuala ya malezi sijui sana. Sasa huyo mama mtu akawa ananiambia hivi, Pi, mbona hii hali sio ya kawaida? Unajua watoto muda mwingine ni malaika. Sasa mimi nikawa namwambia malaika malaika nini? Wewe tu hujamnyonyesha huyo mtoto labda hajashiba. Akaniambia hapana, kwa uliaji huo anaulia mtoto sio kawaida, lazima kutakuwa kuna kitu anakuonesha au anashindwa kuongea, kuna kitu sio sawa kwenye hili duka lako. Anasema Teddy, mara kwanza nikawa tu naona ni kama vile maneno tu ya kawaida, lakini yule mtoto Teddy alikuwa anazidi kulia, yani anazidi kulia na analia uelekeo wote sehemu ile niliyopanga viatu. Teddy kanilazimu nifunge duka mapema kabisa. Nikafunga duka, nilivyofunga duka na mamtu mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tena, mamtu hiyo issue yote ya kutokuuza anaijua. Akaniuliza tena na leo vipi? Nikamwambia bwana, kama ulivyoona pale, hakukuwa na mtu yote aliyeulizia wala hakukuwa na mtu yote aliyepita. Teddy nimekaa nyumbani, simu yangu ikawa inaanza kuita. Simu inaita, simu inaita, maana kwenye frame yangu kuna namba zangu pale nimeweka. Simu inaita, simu inaita, nikapokea. Kupokea kuna mtu akaniuliza uko wapi? Mbona wateja wapo wengi sana hapo dukani kwako? Mbona umefunga mapema, wateja wamekuja hapo kibao, wewe uko wapi? Nilikurupuka. Wateja kibao, mimi mwezi mzima nimekaa hapo sijauza. Nilikuwa nishapumzika, nikavaa haraka haraka, nikadandia boda. Nakaribia kufika kwenye frame, frame ipo kama kwa kule, naona watu wamejazana pale kwenye frame yangu hivi. Nikafika mpaka hapo, nimefika mpaka hapo watu wapo. Nimefungua mpaka mlango wa frame, nafungua ule mlango naingia ndani, nageuka huko nyuma kuwakaribisha watu waingie, empty. Hakuna mtu, wote wameshaondoka. Yaani wote wameshaondoka. Nikatoka mpaka nje nachungulia huku nachungulia huku, wameelekea wapi sioni. Nikachoka. Yaani nikachoka, nikatamani mpaka kulia. Yaani mpaka nilikuwa natamani kulia. Nimekaa hapo dukani hiyo siku mpaka saa 2. Kuna ustadhi fulani hivi akapita hapo. Alivyopita akaniita Pi, maana kwenye ule mtaa watu walikuwa wamenizoea sana. Kwa sababu mimi Teddy kama unavyonijua mimi niko charming sana. Akaniita Pi, Pi vipi? Nikamwambia safi shehe wangu, shikamoo. Marahaba, ujambo? Sijambo. Akaniuliza vipi, ulikuwa unaumwa? Mbona muda mrefu sana sijakuona hapo umefungua? Kama mwezi hivi nikipita hapa kwenda masjidi sikuoni, ulipata tatizo gani? Wewe ni kijana wetu bwana, unapokuwa na shida unatushirikisha bwana. Sisi ndo kama wazazi wako hapa mjini. Nikamwambia ustadhi, mbona mimi nilikuwa sijafunga, sijawahi kufunga hata siku moja. Ustadhi akaniambia acha utani bwana, acha masiara. Mimi kila siku njia yangu ya kwenda masjidi sinapita hapa mbele ya duka lako hapa. Ulikuwa umefunga funga takriban mwezi mzima, napita hapa sikuoni. Ha, nikamwambia ustadhi, mimi sijawahi kufunga. Ustadhi akaniambia hapana, ulikuwa umefunga. Ananiambia Teddy, itabidi nisimame sasa nimfuate yule ustadhi. Kumfuata yule ustadhi pale, nikamwambia ustadhi, kitu unachoniambia mimi kinanishangaza. Mimi kwenye duka langu nina mwezi mzima sijawahi kuona mteja pale amekuja. Na vile vile unavyoniambia kwamba nilikuwa sifungui, mbona mimi nilikuwa nafungua kila siku, unanichanganya. Ustadhi akaniambia Peter, unachokisema ni kweli kijana wangu. Peter anasema Teddy, nikamwambia ndiyo, mimi nina mwezi mzima sijafanya biashara kwenye hili duka na kila siku wanafungua. Sasa yule ustazi akaniambia itakuwa basi kuna kiini macho kimefanyika kwenye hili duka lako, kwa sababu mimi napitaga hapa Peter. Kuna siku nimepita hapa sijakusalimia? Hakuna, lakini nimepita hapa takribani mwezi mzima sikuoni. Peter ananiambia Teddy, lakini ustazi mimi wakati napita hapo nilikuwa namuona na nilikuwa namuongelesha, alikuwa anijibu. Nikawa nashangaa mimi huyu ustadhi nimemkosea nini? Mbona mimi namheshimu sana na yeye tunaheshimiana, alikuwa ananipenda zamani. Kwa nini sasa nikimsalimia aitikii? Kumbe mwenzangu alikuwa anakatiza hapo, mimi sionekani na duka lionekani kama limefunguliwa. Teddy, mimi ni mtoto wa kiume lakini nilianza kulia. Nikawa nalia. Ustadhi akaniuliza unalia nini? Nikamwambia ustadhi, nimechezewa. Nimechezewa kabisa, na ndio maana alikuwa anashangaa. Inawezekanaje mimi mwezi mzima nakaa hapo mwezi mzima sifanyi biashara yoyote, mambo yangu hayaendi, kila kitu hakiendi. Ananiambia Teddy, mimi ilikuwa kuna kipindi hivi watu tu walikuwa wanakuja, mtu ananiambia mimi navutiwa na upambanaji wako, ananiongezea mtaji, wananitia moyo, walikuwa wananialika kwenye vikao vya wafanyabiashara wakubwa, lakini mimi kwenye huo mwezi kila kitu kwangu kilikuwa hakiendi, kila kitu kilikuwa ndivyo sivyo. Ustadhi akaniambia basi mimi naenda masjidi, naomba unisubirie. Nitakaporudi hapa nitafanya mazungumzo na wewe. Nikamwambia ustadhi sawa, nikawa nimerudi ndani kwenye frame yangu. Kurudi ndani nimekaa kidogo, simu yangu ikaita. Kuita ni viatu Kariakoo pale chimbo la viatu. Nikapokea. Kupokea nini? Kupokea ile simu, wakaniambia vipi biashara inaendaje? Tumeshusha mzigo mpya lele lele. Mambo ni mengi, yani mambo ni mengi sana.
Kwani natamani sana kupata mzigo mpya, lakini nashindwa kuwaambia kwa sababu biashara yangu haiendi, nashindwa kukubali kwa sababu mimi biashara yangu haiendi. Wakaniambia bwana usiogope bwana, biashara inahitaji uthubutu, usiogope. Wakanitia moyo hapo, wakaniambia basi bwana fikiria. Weka hata kama hauna hata shilingi 100, we njoo. Kikubwa tu uje ofisini, uchague viatu mwenyewe uende navyo. Utakapouza utaturudishia hela. Ananiambia tena, nikaa nimekaa hapo dukani na tafakari vitu vingi sana. Vitu vingi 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 sana. Sijui lipi ni lipi. Yaani sikumbuki ni wapi nimekosea binadamu mpaka amenifanyia mambo kama haya. Kweli ustadhi alikuwa amepita ule muda saa 2, ameenda kwenye ile swala la saa 2, na mshukuru Mwenyezi Mungu hakuchelewa kurudi. Hakusali sijui tarawih ile swala ndefu, akawa amerudi. Aliporudi pale akaingia kule mle kwenye duka langu. Alipoingia tu nikaona kama amestuka, afu akaanza kupiga chafya. Akapiga chafya moja, chafya mbili, chafya tatu. Akanyosha moja kwa moja mpaka kwenye viatu. Akafika mpaka kwenye viatu, akaviangalia vile viatu, akaviangalia afu akacheka. Akaniambia, Peter, mbona umejaza mawe? Umejaza mawe kwenye hii shelf hapa. Mbona umejaza mawe? Nikamwambia ustazi, bwana unazingua. Hivi si viatu hivi unaniambia mawe? Ustazi akaniambia hapana. Hapa hakuna kiatu hata kimoja. Haya yote ni mawe. Yaani haya yote haya ni mawe haya. Tena mawe yenyewe yanatisha tisha. Angalia haya yote ni mawe. Tena mawe yanatisha tisha kabisa. Akaniuliza, hajaingia mtoto humu ndani au mtu yoyote akashangaa labda? Sasa hapo anasema hapa Teddy ndio nikakumbuka mwanangu Dogo Janja wakati anaingia humu na mama mtu, Dogo Janja alikuwa anaangalia ule upande wa viatu analia. Nikamwambia ustazi. Ustazi akasema ndio, mtoto alikuwa anaona mawe, tena ya mawe yana maumbo mabaya, mawe yanatisha, na ndio maana mtoto alikuwa analia. Ustazi akaniuliza, hivi viatu ulichukulia wapi? Itabidi nimsimulie. Nikamsimulia A to Z. Ustadhi akawa amecheka tena. Alivyocheka akaniuliza, vipi na kuhusu hizi nguo? Nikamwambia pia hizi nguo mimi nimechukua huko huko kwenye machimbo huko Kariakoo. Ah, ustadhi tena akawa amecheka. Alivyocheka akaenda moja kwa moja mpaka kwenye nguo fulani hivi akawa ameishika. Ilikuwa ni gauni. Akaishika ile gauni akaigeuza akaniambia hivi, hiyo gauni umechukua ikiwa imevalishwa kwenye mdoli? Nikamwambia ndio, umejuaje? Akasema ndio, ndio, hapo ndo ulipokosea. Nikamuuliza unamaanisha nini nilipokosea? Huyo ustadhi akaniambia, yani ulipochukua nguo na ulipochukua viatu, si hizo sehemu zote mbili inaonekana zinamilikiwa na mtu mmoja. Ulienda kwanza kwenye duka la nguo, ulivyofika hapo kwenye duka la nguo ukaichagua moja kwa moja hii nguo ambayo imevalishwa mdoli. Sasa wao hii nguo pale hakunaga mtu yoyote anaweza kuichagua. Wewe nyota yako ni kali na ndio maana uliichagua hiyo nguo. Ulivyoichagua tu hiyo nguo wakajua wewe una uwezo fulani fulani na una nyota nzuri na ndio maana umeichagua hiyo nguo. Walivyojua tu una nyota nzuri, basi ndo akataka kuitumia hiyo nyota yako. Huyo Peter ananiambia Teddy, hapo nilikuwa nishamsimulia kila kitu ustadhi. Ustadhi akaniambia, si unaona hata ulivyoenda kwenye ile duka la viatu haukukuta mtu. Baada tu ya wewe kwenda pale na watu wengine ndo wakajaa kwa sababu ya nyota. Watu wote walienda kununua viatu pale walifuata nyota yako, na wauzaji wale ili walilitambua, na ndio maana ulipunguziwa bei. Wewe uliona wapi mtu anakupunguzia bei 50 kwa 50 na bado unapewa nyongeza? Na kingine pia, hata wakati unarudi hapa kuona viatu vyote sijui ni vya kushoto ilikuwa ni sahihi, na ulivyorudi tena kule kuongezewa hiyo nauli, bado walikuwa kwenye hizo process za kuchukua nyota yako. Mpaka hapa ninapoongea na wewe kijana wangu, nyota huna, nyota yako imechukuliwa, umeachiwa mikosi, na ndio maana watu wanapita hapa hawanunui, hawaulizii. Na hata wanavyosema kwamba leo ulifunga watu ndio wakajaa, yani wewe ukifunga watu ndio wanakuja, ukiwepo watu hawaji. Nikamwambia ustadhi, mimi naomba unisaidie, naomba unisaidie. Ustadhi akaniambia sawa, mimi nitakusaidia. Mimi cha kukusaidia ni kukusomea tu dua na mwenyewe usimame. Baada hapo sasa Teddy, nikamwomba sana yule ustadhi anisaidie, nikamwambia yule ni kama bro, nikamwambia bro wangu, unavyoniona hapa, kodi ya nyumba inakaribia kuisha, kodi ya frame inakaribia kuisha, wadogo zangu nyumbani wanakaribia kwenda shule, lakini sielewi, naomba tu unisaidie. Yule ustadhi akaniambia sawa, haina shida, mimi nitakusaidia, inatakiwa tu uwe na imani na umwombe Mwenyezi Mungu, nyota yako itarudi, lakini itachukua muda, itachukua process, kwa sababu hatujui hiyo nyota wao wameifungia au wanaitumia bila kuifungia. Basi bwana Teddy, yule ustadhi akawa ameanza kunisomea dua, akaanza kusoma dua pale pale kwenye duka langu. Amesoma, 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 nikaanza kuhisi maumivu ya kichwa. Yaani kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, kinaniuma kweli kweli. Akasoma, akasoma mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniuliza unajisikiaje? Nikamwambia kichwa kinaniuma sana. Akasema sawa, nenda nyumbani kapumzike. Usije kufungua hili duka ndani ya wiki nzima. Sio unakuja kufungua hili duka. Mimi nitakuwa nakupigia simu, tunakutana sehemu, unanipa ufunguo wa duka, nakuja nafanya dua naondoka, lakini wewe hutakiwi kuingia humu ndani.
Nikamwambia yule ustadhi sawa. Ananiambia Teddy, kweli mimi nilimwamini tu yule ustadhi kwa sababu kila kitu ambacho alichokiongea nilikiona kina ukweli. Basi bwana, baada ya hapo ndo nikawa nafanya hiyo process ndani ya wiki nzima, wiki nzima. Siku ya saba ya nane ustadhi akaniambia sawa, kesho njoo ufungue duka. Nikawa nimeenda kufungua duka. Kidogo kidogo wateja ndo wanarudi, wateja ndo wanakuja mmoja mmoja, wanaulizia, wengine wananunua, hivyo wanaweka ahadi, mambo yakawa yanarudi vile vile pole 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 pole. Peter ananiambia mpaka saizi ninavyokutana na wewe hapa, mimi Teddy ni kama vile nimeanza upya. Kumbuka vile viatu ndo nilipigwa, zile nguo zenyewe kumbe zilikuwa tu za ovyo ovyo, mimi nilikuwa naziona nzuri. Kwa hiyo ikanilazimu tena nichukue mkopo, kuchukua huo mkopo nianze tena kufufua duka langu upya. Hapo saizi duka langu ndo nimelifufua upya, nafanya biashara. Lakini kitu kimoja yule ustadhi alichoniambia, aliniambia kwamba kwenye hizi sehemu ambazo zimechangamka sana, kuna biashara nyingi sana, kuna asilimia 40 ya haya mambo, yani yapo sana sana hayo mambo kwenye hizo sehemu. Na aliniambia ukitaka kujua nyota yako ipo au haipo, unaangalia tu hivi kwenye viganja vya mikono yako, kuna alama alinionyesha, ndio nitajua hapa nyota yangu ipo au haipo. Jamani, mara ya kwanza kwa kweli nilimwonea huruma, yani nilimwonea huruma, akaniambia mwanangu, ndio hivyo tena, mimi naanza upya kabisa biashara, mimi naanza upya, wamenirudisha nyuma Kariakoo. So guys, tuweni makini sana, yaani tukienda sehemu kama hizi tuweni makini, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mambo kama haya yapo sana, tuweni makini sana na hizo sehemu, kwa sababu kuhusu Kariakoo, mimi hiyo sio story ya kwanza naipata. Kuna story niliipataga, nilipewa na Deliver Bolt kuhusu Kariakoo. So guys, tuwe makini, tumtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila hatua tunayepiga, kwenye kila sehemu tunayoenda.